Wote mmesikia na mnaona, lakini kubwa naloweza kusema kwa Kisale Msaranga, maana nitazungumza kwa Rombo kwa ujumla, ni moyo wenu wa kujitolea. Hata mkisema barabara kulikuwa na upendeleo, hapana. Popote pale wananchi wanapoanza kujitolea kufanya kazi, inakuwa jukumu la serikali kwenda kuwashika mkono ili kuhimiza na wengine wajitolee. Nyie mlianza. Mimi niseme baadhi ya machache ambayo tuliahidi na tunakwenda nayo. La maji ngile ambale bila mrenga ngetisha anayela nilisema Mungu atusaidie tumalize tatizo la maji milele na milele. Amina. Tatizo halijaisha. Uongo kweli? Tumelipunguza lakini halijaisha. Na pamoja na matamanio kwamba tumalize kila kitu haraka, kuna changamoto za kitaasisi, kwa sababu tulikuta Rombo kulikuwa na kitu kinaitwa Kilwater. Ni kampuni mwenye hisa ndiye anatumia maji. Ukinunua yale maji ndio mtaji wa kwenda kuwekeza. Kwa kazi kubwa ilikuwa ni kuondoa Kilwater, kuanzisha mamlaka yetu ya maji Rombo WASA na kuanza kuweka uongozi. Na tumepita changamoto. Tupitia changamoto kidogo. Sasa Rombo WASA kwa kweli inafanya kazi. Na mwisho mwenyekiti nikwambie, kwa sababu wewe unajua, mengine sitasema hapa. Kuna mtu aliona clip yangu moja nilienda kule uona. Nilifika pale, yani nikiangalia mradi wa maji ulivyokuwa unaenda, mti umekatwa na shoka, hamna chochote. Yani nilijizuia sana kuongea, lakini niliongea huku najizuia sana. Kanyafi. Kwa hiyo tumetoka huko na tukawa tunawaambia, haya jamani, fanyeni hivi. Cha kwanza kabisa vyanzo vya maji. Sasa Mheshimiwa Aweso ametuletea mtendaji mwingine anaitwa Tumaini, na tunaona haraka sana mambo yanaenda. Pamoja na kwamba tulianza kupiga hatua wakati ule, kwa kweli kasi tunaendelea sasa hivi ni nzuri sana. Huu mradi wa Usiambushi, tulete maji hapa na kuchukua maji kwa Vameku, kuna fursa kubwa sana kama alivyosema Mheshimiwa Diwani, ukweli katika kata ya Kisale Msaranga tutamaliza tatizo la maji milele na milele. Amina. Sasa hiyo ni kata hii. Zipo kata ambazo tumemaliza tayari. Ushiri Ikuini ni kama tumemaliza. Mraokerio hivyo hivyo. Swala kubwa ni kugawa yale maji tu watu wapate maji. Kuna maeneo ambayo kwa kweli tunaweza tukajivunia, lakini kazi bado. Sema tu tunajiuliza hapa tulipofika kwa juhudi tulizofanya tumwachie nani? Tutamaliza kazi au sio jamani? Kwamba sasa ule mradi wa Chala ambao ulikuwa umewekwa kwa pesa chungu mzima, unawaambia watu bilioni 34 za nini? Wanakuambia tutoe maji kule tupandishe paa kule Kitasha. Wewe huo umeme kila siku unawasha utafika wapi? Tumeleta uongozi mpya, umebadilisha ule mradi. Sasa hivi kwa timu bilioni ngapi sasa hivi? 1.9 tumepewa. Sasa hivi yale maji tumekubaliana yatatumika tu upande wa chini wa barabara. Sana sana yakizidi yatafika fika huku chini Mforo, lakini sana sana ni kwenda Holili. Mradi wa Chala kibali kimetoka, maji yataanza, mradi unaanza. Mkandarasi anatafutwa, amesha saini. Anatafutwa, kazi iendelee. Kwa hiyo tulikuwa na matatizo hayo kidogo tu ya kimfumo wa kitaasisi. Kwa hiyo na miradi mingine yote, na wameniambia, na ni bahati nzuri Mheshimiwa Diwani hapa ni mjumbe wa bodi ya Rombo WASA na msemaji wetu ni mjumbe, na wameniambia wameenda wote kuangalia kule uona kule nilikoenda, nikajizuia sana. Kuna maji ambayo tukiyachukua yote yale kwa kuongeza mabomba tu, kuna bwawa kule Amboni Nyerere alilijenga, halijawahi kujaa maji hata siku moja. Litajaa maji na upande wa juu tutamaliza swala la maji. Kwa hiyo ninachoweza kusema kwamba kwenye maji kwanza tuko vizuri kuliko tulivyokuwa kabla. Uongo kweli jamani? Uongo kweli? Lakini bado hatujafika safari tunayotaka. Kwa lazima tuseme ukweli. Hatuwezi kuja kusema tumemaliza tatizo wakati wote tunajua. Ila sasa hivi kwete mndenda le manyo. Si ndio? Kuna mtu anasema miaka 60 hamjapata maendeleo. We, waliwahi kubeba maji kwa debe la Samli. Sasa hivi watu wanapigania kuweka maji manyumbani kwao. Kwa hiyo hili tunakwenda nalo. Na hili kwa jingine tulikuwa tunasema Lower Road. Niwaambieni, ilani ya Chama cha Mapinduzi haijasema Lower Road itajengwa ifika 2025. Ilisema ikifika 2025 tuwe tumemaliza upembuzi yakinifu, ili kutoka 2025 kwenda 30 ianze kufikiriwa kuwekwa lami.
Wakati nakuja kwenu nilisema nitanguruma kama ngalai, nitatumia mahusiano kama mramba, tumalize upembuzi yakinifu, kazi ianze kabla 2025. Upembuzi yakinifu umekamilika tayari, kilomita 10 za lami itaanza. Tulianza kule Tarakea kidogo, kwa mtu ambaye ameshafika Tarakea anaona, lakini tunataka vile vile watu ambao wanatakiwa kulipwa fidia walipwe fidia. Kwa hiyo tukasema kama hela za fidia hazijapatikana tunaanza huku Kiungu, nadhani itapita mpaka Mforo, na mimi na shamba langu hapo Mforo na kiamba changu hapo bwana. Siku nyingine tutakaribisha pale. Kwa hiyo itapita itafika hapa. Lakini maana yake ni kwamba kilomita 10 itaanza. Na nimeongea na katibu mkuu ujenzi, ameniambia wanasubiri kusaini, mkandarasi ashapatikana. Akishasaini tutaanza kuona makarandinga yanamwaga lami. Na mimi niwaambie, tumekaa miaka 10 Masekini VETA inajengwa. Mmeona mjaona? Mmeona mjaona? Dr. Samia oye! Sasa hapa napo lazima niseme ukweli, nisipokidanganya danganya ningenaungama kwa mobia. VETA zinajengwa kwa kila wilaya ambayo haina VETA hapa Tanzania. Maelekezo ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa sababu sisi tulikuwa hatuna VETA ya serikali na sisi tukaipata. Ila na mimi nikitaka maua kidogo nitawakumbusha wizara inayosimamia mambo ya VETA ni wizara gani? Sayansi na Teknolojia, na waziri wake nani? Kwa hiyo na manukato ya maua nitakosa kweli? Nitakosa. Kwa hiyo VETA inajengwa pale kwa ajili ya watoto wetu kusoma ufundi. Na pembeni yake tunajenga shule ya ufundi kama Moshi Technical School. Pale pale Masekini. Na ujenzi umeanza, sio jamani? Si umeanza? Wa mwisho ambaye amekaa muda mrefu Mkenda. Amekaa miaka mingapi? 5 haijafika. 5 haijafika, lami Lower Road, VETA Masekini, shule ya ufundi, niendelee. Pale pembeni ukienda hospitali ya wilaya pale tunajenga chuo cha uguzi. Mwezi wa 3 anakuja Mheshimiwa Jenista Mhagama kwenda kuhakikisha kwamba anaanza ujenzi hapo. Hata miaka 5 haijaisha. Pamekaje hapo? Pamekaje? Kwa hiyo kwenye elimu yako mengi kwa wilaya nzima ambayo tumeyafanya, lakini siwapotezee muda mrefu sana kusema. Yapo mambo mengi mengine tumeyafanya. Kwa mfano, kuna watu wamebeza na wengine walichukia. Wakati tunajenga hospitali ya wilaya, na hii ni porojo nyingine, wanazunguka, walienda Kirongo Samanga, wanaita wale viongozi, wanakaa, wanaambia huyu haipendi kabisa hospitali ya wilaya. Kwa nini anachangia hospitali ya Kanisa Takatifu Katoliki la Mitume ya Huruma? Ndiyo. Tumeshinda ubunge, nimekuwa waziri, tumeapishwa tarehe 9 mwezi wa 12 2020. Tarehe 28 mwezi wa 12 huo huo nilimuomba naibu waziri wa afya Dr. Mollel, tulikuja naye pale hospitali ya wilaya. Nikamuomba tuongeze vifaa na muende pale mkaangalie vifaa vilivyoongezwa pale. Na nimeshaenda pale zaidi ya mara 5 kuipigania ile hospitali. Kwa hiyo akija hapa kuambia hapendi hospitali ya wilaya, mwambie ngo, wewe sema utafanya nini, achana na, au sio jamani? Lakini wakati ule alivyokuja Dr. Mollel nilimuomba, na bahati nzuri clip ipo nadhani. Nilisema hiyo hospitali ukiangalia watu walikaa kule Kitasha kule, huku mkuu ni mbali. Nimejua kwamba upande wa Mwanga wameambiwa watakuwa na district designated hospitals 2. Moja itakuwa huku chini, nyingine itakuwa kule juu. Nikasema, nikamwambia Mheshimiwa Mollel, naomba Huruma iendelee kuwa district designated hospital, serikali support ili tuwe na hospitali 2 zenye hadhi ya wilaya. Akampigia simu hapo hapo wakati huo Mheshimiwa nani Gwajima, Dorothy, Dr. Dorothy Gwajima. Dorothy akasema niletee maandishi, nadhani tunaweza tukalifanya hilo. Baadaye akaconfirm akasema sawa. Nikaenda kumuona sister mganga mkuu pale, Sister Dr. Maria Daria Mushi. Nikamuuliza, anambia, wewe mbunge wa Rombo, ninavyokuona usiende na mambo madogo madogo. Ukisimama na sisi tutaipandisha hadi hospitali ya Huruma, hiyo hospitali ya rufaa ya hadhi ya mkoa, ndio serikali italeta mambo mengi zaidi, ili mtoto akizidiwa pale Kivanda, akizidiwa kwenye hospitali zetu, sio lazima aende KCMC. Na tumepoteza watu wengi sana wakikimbizwa mpaka wafike Moshi kutibiwa. Tuwe na hospitali ya rufaa hapa Rombo. Akaniambia sisi tunakuomba mbunge, simama na sisi. Ndio tukaanza harambee.
Kama mchezo mchezo. Sasa hivi tunakwenda, alikuja juzi Mheshimiwa Jenista Mhagama akasikiliza akasema mkiongeza kasi inapandishwa hadhi. Ikipandishwa hadhi ina maana tutakuwa na hospitali ya hadhi ya wilaya pale Kivanda Useri na hospitali yenye hadhi ya rufaa ya mkoa ndani ya wilaya moja Rombo. Nimesema mbunge alikaa muda mfupi kuliko wote Rombo nani? Nani? Miaka 5 bado. Haya, hospitali ya rufaa hiyo, hospitali ya wilaya hiyo. Hapa amekaaje bwana? Sasa nasema hili kwa sababu kuna porojo zimeanza kutembea. Ukweli, niwaambie kweli. Nimesikia jana, maana sisi tuna masikio kweli. Huyu hataki, anataka tu kusaidia Huruma. Waongee hivyo kwa sauti na maparoko wasikie. Wewe unaomba kura, si uombe tu kura au vipi? Au sio? Omba kura tu. Unapiga vita Huruma. Huruma imetusaidia wengi hapa. Uongo kweli jamani? Hilo hospitali imetusaidia wengi sana. Sasa baada ya kupata hospitali ya wilaya tuiache Huruma? Na kwanza maendeleo mengi, sote wanasema mbunge hajaleta maendeleo, yameletwa na serikali. Haya ni kweli. Na kuchangisha Warombo kujenga Huruma hiyo hospitali ya rufaa ni la serikali. Si uwezo wa uongozi wa kukaa na watu wakachanga hela. Uongo kweli? Kwa hiyo ukiangalia tumeingia pale tulikuta Rombo ina vituo vya afya vinne. Vinne. Mramba aliacha vituo vya afya vingapi? Sisi tumevikuta vituo vya afya vingapi? Leo tuna vituo vya afya 7 Rombo. Dogo hilo jamani. Hiyo tumpigie makofi rais wetu bwana. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo tumeyafanya